Asubuhi nyingine ya maandamano jijini Nairobi. Mara hii wanafunzi wa matibabu katika vyuo vikuu mbalimbali walishiriki.
Baada ya siku 47 ya mgomo wa madaktari, inaonekana sasa zamu imefika ya wanafunzi wa chuo cha mafunzo ya udaktari.
Shughuli zikatatizika kwa muda katika barabara kadhaa katikati mwa jiji. Wanafunzi hao wakilalamikia ukosefu wa wahadhiri ambao pia ni madaktari chuoni.
We the medical students are telling the government, if you want to train medical students, medicine is not learned in the library.
Waliandamana kutoka hospitali kuu ya Kenyatta hadi katika makao makuu ya Wizara ya Elimu kupitia Wizara ya Afya, wakishinikiza kutekelezwa kwa mkataba wa makubaliano na madaktari. Katika jumba la Afya House, maafisa wa polisi walikuwa ngangari tayari kuzima ghasia zozote ambazo zingezuka kutokana na wanafunzi hao waliokuwa na hamaki. Mambo yakawa yayo hayo katikati mwa jiji la Nairobi. Katika mizunguko jijini Nairobi, badala ya magari walikuwa wao wakiimba nyimbo za kusuta serikali. Msongamano mkubwa ukashuhudiwa huku madereva wakiwa hawana lingine ila kusubiri. Walipofika katika Wizara ya Elimu, walitoa wito kwa Waziri Fred Matiang'i kusuluhisha matakwa yao kama alivyokabiliana na wizi wa mitihani.
The only way you can be a medical doctor is by being trained by a medical doctor yourself and getting the patient-oriented information by spending most of your time in the wards. Those two important things are not available right now.
Wameapa kuandamana tena Alhamisi ijayo iwapo mgomo huo hautakuwa umetatuliwa na wahadhiri wao kurejea vyuoni. Haya yanajiri huku mazungumzo baina ya Wizara ya Afya na maafisa wa KMPDU yakikwama tena kufuatia kile kimetajwa kama kukosekana kwa mawasiliano kutoka kwa upande wa serikali. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.